Kabla hujaokoka unakuwa adui wa Mungu. Unakuwa adui wa Mungu. Maanake unakuwa mfuasi wa shetani. Unafanya mapenzi ya shetani, kuiba, kuzini, kulewa, kutukana, kuweka mawigi, mapambo ya dunia hii, masuruali. Unakuwa una sheria. Unavaa unavyotaka na unakunywa unachotaka na unakula unachotaka na unafanya unavyotaka duniani vile unavyotaka. Unataka kuoa mwanamke mwenzio unaoa, mwanaume mwenzio unaoa, uko huru duniani. Sheria za Mungu ziko mbali na wewe, ingawa una dini, lakini maisha yako yanaonyesha unamtumikia shetani. Kabla ya kuokoka, shetani anakuwa rafiki yako, Mungu anakuwa adui yako. Kwa hiyo sasa ukishaokoka, maisha yako pia yanabadilika. Unaanza kufanya mapenzi ya nani? Sigara unaona uzitaki tena, pombe unakuwa mbali na wewe, uasherati unakuwa mbali na wewe, mambo yote ya dunia hii unayatenga kwako. Unakuwa tena uyapendi. Yale ambayo watu wanayapenda wa duniani kwako yanakuwa ni kinyume kabisa. Amina. Kwa hiyo unajikuta yule alikuwa mlevi sio mlevi tena, na kama sio mlevi, wale marafiki zako wanakutenga kwa sababu ufanani nao. Kama unavuta sigara ukaacha sigara, wavuta sigara hawatakuwa na amani na wewe. Hata ukijitahidi kuwa karibu nao watakuona huna maana. Ulikuwa kahaba unazungazunguka mitaani, ukishaokoka ukaacha, wale makahaba wanaanza kukushangaa. Wewe vipi? Umechanganyikiwa? Kwa nini? Umechanganyikiwa kwa sababu umeacha uasherati. Yaani ukiacha uasherati umefanya nini? Ile wanataka ukiendelea kufanya uasherati una akili. Hizo ni mambo ya shetani hayo anavyowadanganya. Sasa tukishaokoka tunakuwa rafiki wa Mungu. Adui wa nani? Wa shetani.